Sio kama hili ni kombe la tuseme tunajiandaa, tumeshaanza, mashabiki wa Yanga tumeshaanza kufanya mazoezi ya kunyanyua kombe kama unavyoona mazoezi kwetu yanaendelea vizuri. Tuseme kwanza, naitwa Daudi Yanga na niko hapa na wana Yanga wenzangu wakina Viwaro Viva, yuko White Mapesa huko wako na wengineo.
White Maneti. Hela zilipolalia ndio.
Tuseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo point 3. Tunasema rasmi bado point 6 ambapo tukishinda mchezo unaofuata dhidi ya Biashara United. Baada ya hapo tunakuja kuwafunga hao vijana wa Sambaa wa Tanga wa Coastal Union, ambako hapo tutakabidhiwa kombe letu rasmi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga tumeshaanza kufanya mazoezi ya kunyanyua kombe kama hivyo unavyoona. Leo tumetetema na kujaza, lakini yote kwa yote mashabiki wanazungumza mengi, ni nafasi yao kuzungumza na sisi kweli nafasi yetu, lakini niseme tu nimwambie mtoto wa Julio huyo, mtoto wa Julio Super Kiwelu, mchezaji wa Namungo, tumwambie mimi nazungumza kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa Yanga, naitwa Daudi Yanga. Tuseme jitafakari, yeye anajua jitafakari. Kwa nini nasema jitafakari? Hii Yanga ni timu ya wananchi. Yanga ni timu kubwa tofauti na yeye anavyofikiria. Hapo tuseme tu nisiendelee kuzungumzia sana, lakini yeye ujumbe naomba umfikie yeye pamoja na familia yake. Hii ni Yanga, ni timu kubwa, hilo tu inatosha kuhusiana na swala hilo. Jambo kubwa, wana Yanga tuendelee kujiandikisha kupata kadi ya wanachama, ili unapotamba Yanga, tunapoenda kunyanyua kombe mwaka huu, hakikisha una kadi yako ya wanachama. Kwa hiyo kama hujajiandikisha, nenda kajiandikisha upate kadi yako mapema ya Yanga African Sports Club. Na Yanga ni bingwa mwaka huu. Watake ndio hivyo hivyo, wasitake ndio hivyo hivyo. Sisi tunazungumza bila kubana pua, nadhani ujumbe umeenda.
Kwanza kwa jina naitwa Viwaro Viva, msanii pekee ambaye nimezaliwa kwa ajili ya kuimbia Yanga tu. Yaani wapo wengi ambao wanakuwa wanaziimbia timu tofauti tofauti kama Azam, kama Simba, lakini Viwaro Viva ni mmoja. Yaani kazaliwa kwa ajili ya kuimbia Yanga. Wapo na wengine ambao wanaimbia Yanga, hatukatai, lakini kuna yule ambaye kabisa yani yupo ndani kabisa. Yaani hata kilala kiamka anaamka na mashairi ya Yanga. Kesho tena kilala kiamka kipiga mswaki basi kashaandika verse moja ya kuhusu Yanga. Na leo baada ya maneno mengi kuhusu Mayele, leo tuna surprise yake. Si ndio bwana Daudi Yanga? Leo tuna surprise yake kwa bwana Mayele, na tuna wimbo kabisa rasmi tunauzindua kwa ajili yake leo, na ambao tutaumaliza mpaka msimu unaisha. Yaani mpaka msimu unaisha hii ngoma tunadunda naye Mayele mpaka anakuwa mfungaji bora.
Mpaka fainali.
Yeah, tunaenda wote tutaitikia Mayele. Tunaitikia Mayele. Viva! Makorona nikayataka. Kayataka. Akifunga tugoli. Anatetema. Ona nikayataka. Kayataka. Analijua goli. Anawakera. Tena. Awote. Tetema. Makorona nikayataka. Kayataka. Analijua goli. Anawakera. Ona nikayataka. Kayataka. Analijua goli. Anatetema. Aliyempenda Mayele akamatwa swekwe mbaroni, na aliyemleta Mayele moja kwa moja peponi. Makao wanaona bora funge mwingine ila sio Mayele. Mayele. Twende. Tena. Awote. Tetema. Makorona nikayataka. Kayataka. Akifunga tugoli. Anatetema. Ona nikayataka. Kayataka. Analijua goli. Anawakera. Inatosha, inatosha. Inatosha kwa mashabiki.